Tunashukuru kwa hiyo. Na isingekuwa Fiston Kalala Mayele kushindwa hiyo nyingine tayari ingekuwa 3 au 4. Na Tanzania si timu mbovu, ila wanakosea kwa mambo mengine. Wakati wana moment nzuri wanashindwa kubadilisha hizo moment kwa fursa ya kufunga goli, na ni kosa kubwa kwa timu. Ila siku zinavyokuja wajitahidi kwa moment kama hizo, wawe wakajitahidi kufunga magoli. Na kama saa hizi unaona Tanzania ina pointi sijui 4 na wako mbele ya Guinea, na usiku huu Guinea inacheza na Ethiopia, na wanapocheza na Ethiopia, Ethiopia haina bahati kubwa ya kumfunga Guinea. Ila sasa watasubiria goli ya nani, mchezo wa Kongo na Guinea, Kongo mfunge Guinea na wao waje wafunge nini, wajifunge Guinea, ili wao wawe na ka chance, kabahati kadogo kwa kuenda tena kwenye hiyo AFCON.
Pengine kwa haya mlikuwa mnajua matokeo ambayo mnakuja kupata leo, ndio maana mmejitokeza kwa wingi sana leo wa Kongo.
Kwanza kitu sasa huko mtu anaweza kuambia anatabiria matokeo nzuri au mbaya, ila ni upendo kwanza wa timu na upendo wa nchi. Unajua wa Kongo bwana,